Nimepokea kifo cha Comrade Mugabe kwa mshituko mkubwa. Comrade Mugabe alikuwa ndio rais wa mwanzo wa Zimbabwe alofanya kazi kubwa sana kuitoa Zimbabwe katika makucha ya watawala wa kizungu. Na sisi wakati mmoja hata sisi wa Tanzania tulipoingia madarakani tulikuta hazina haina kitu kwa sababu nyingine kabisa. Sisi hazina yetu imalizika kutokana na kununua silaha kuitetea nchi yetu isi na jeuri ya Idi Amini. Kwa hivyo uwezo wetu mwingi tuliutumia kutafuta kununua silaha za kukomboa nchi yetu ambayo kama mnavyoona leo hatukumbushani, tunayo wenyewe. Nakumbuka baada ya kuingia madarakani, mimi kuingia madarakani, nilikwenda kwa marehemu Baba wa Taifa kumpa hali hiyo, na akanishauri kwamba tuna marafiki, lakini usisahau kwa tuna rafiki duniani akiwamo Comrade Mugabe, Rajiv Gandhi na wengineo. Hebu jaribu kuzungumza nao watu hawa. Tukafanya hivyo. Nakumbuka nilimtuma, ama nimesahau mmoja wapo, lakini nilituma watu wawili, mmoja wapo ikiwa rais Mheshimiwa Mzee Mkapa na
Salim.
ndugu Salim Ahmed Salum. Mmoja wapo katika hao kwenda kwa Rajiv, mmoja kwenda kwa Rajiv, wa pili kwenda kwa Mugabe kumwomba msaada. Na Mugabe ndio mtu wa kwanza kabisa aliyekuja kutusaidia. Yule aliyekwenda kati ya Mkapa, kati ya ndugu Mkapa na ndugu Salum, mmoja wapo katika hao ndiye aliyekwenda. Sikumbuki leo, siku nyingi imekuwa miaka zaidi kulikuwa 35 sasa. Kwenda akarudi hapa na kitita kizuri kabisa cha fedha, ikawa ndiyo fungate yetu. Sasa katika haya Waswahili wanasema akufae katika dhiki ndiye rafiki. Basi rafiki yetu sio wa kwanza kabisa ni ndugu Mugabe, na alifabisa cha fedha ikawa ndiyo fungate yetu. Sasa katika haya Waswahili wanasema akufae katika dhiki ndiye rafiki.
Basi rafiki yetu si wa kwanza kabisa ni ndugu Mugabe, na tulifanya hayo wakati IMF, shirika la dunia la kukopa la fedha, walipokuwa wamemsusia Mwalimu Nyerere kwa kukataa masharti yao, ikawa lakini akaja akatusaidia na ndugu Mugabe, tukaanza kama nilivyosema, tukaanza nini maisha. Kwa hivyo leo amepita, Tanzania imepoteza mtu mpenzi wa nchi yetu, na tuna kila sababu na sisi kama hatuwezi kusema asante, basi angalau tukumbukie kwamba alitusaidia katika siku za dhiki. Maana siku hizo 1985 karibu nchi zote za kimaskini za Afrika zilikuwa masikini, lakini akagawana umaskini wake na sisi wenziwe. Kwa hivyo tumesikitika sana